Habari mwana Cliff Media, karibu tena tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na zile ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu siku ya leo. Bwana, moja kati ya stori kubwa sana ambayo ilikuwa ikitembea sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na ilikuwa kama rumors ni baada ya watu kusema kwamba pengine Harmonize na Posh Queen wameachana. So ikaenda hiyo story ka trend sana, tukaona pia naona ambavyo Posh Queen pia alimunfollow Harmonize, na pia Harmonize akawa ameenda kufuta zile picha zote ambazo aliwahi kuziposti kupitia akaunti yake ya Instagram akiwa na Posh Queen. So ikawa imeleta rumors hizo kwamba watu pengine wameachana na nini, lakini Harmonize mwenyewe hakujitokeza wazi kwa kipindi hiko kuthibitisha kwamba pengine hawako kwenye mahusiano na Posh Queen. Lakini hiyo story baada ya kupita ikaja ikaibuka story nyingine, kuna uwezekano Harmonize amerudi kwa Kajala. So Kajala pia alianzisha kuposti posti yake moja kupitia kurasa yake wa Instagram kwenye Insta story yake. Aliweza kusema kwamba ifike time kama mtamwona hana akili, mtamdharau pengine, lakini anajaribu kusikiliza moyo wake unataka nini. Kwa hiyo amesema kwamba asamehewe kwa maamuzi ambayo atayafanya, kwamba kiukweli anaonyesha wazi kabisa amemisi ex wake, hii ikimaanisha Harmonize. Kwa hiyo watu wakawa moja kwa moja kusema kwamba pengine Harmonize tayari amerudiana na Kajala, lakini Mwijaku, DC wa Instagram Mwijaku akawa amesema kwamba kuna uwezekano mkubwa pengine Kajala na Harmonize sasa hivi wamekaa chini kuweza kumaliza tofauti zao, na muda wote saa yote anything can happen. Kwa hiyo wale ni binadamu, inawezekana wakawa wamezungumza wakarudiana na nini na nini, lakini mwenyewe baadaye Kajala akaja kageuka akaja kuposti tena kusema kwamba msimsikilize Mwijaku, sometime Mwijaku anakuwa kama hajielewi. Kwa hiyo yale ambayo anazungumza Mwijaku kwamba yeye amerudiana na ex wake Harmonize sio kweli, haina ukweli wowote. Yeye yupo tayari amesha move on, yuko na maisha yake, yuko na biashara zake, kwa hiyo hafikiri tena kurudi kwa Harmonize ambaye alikuwa ex wake. Sasa story sasa hivi ambayo ina trend ni hii hapa ya Harmonize kujiweka kwa Malaika Cute ambaye alikuwa mke wa zamani wa kaka wa Diamondplatnumz ambaye wengi tunamfahamu kama Ricardo Momo. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize amejiweka kwa Malaika Cute, na ukijaribu kuwatazama Malaika na Posh Queen ni watu ambao kama wanafanana. Na Mwijaku akasema Harmonize kutoka na Malaika sio kitu cha kustajabisha, kwa sababu Harmonize anapenda nyashi, yani kwa maana anapenda zile ndembe ndembe, kwa sababu ukimwangalia Posh Queen mashallah amejaliwa kiuno nyigu, yuko vizuri, ana mzigo nyuma. Kwa hiyo the same pia kwa Malaika Cute, yuko vizuri, kiuno nyigu, ana mzigo mkubwa. Lakini pia hawa wote ni wanawake ambao wanapenda sana kutoka na watu ambao wana hela pia. Kwa hiyo Malaika ni mwanamke wa gharama, lakini pia ukirudi kwa upande wa pili wa Posh Queen pia ni mwanamke wa gharama. Lakini pia Posh Queen anaweza kupost post yake Instagram IG na kusema kwamba mwili wake, yani ukitaka kudate na yeye lazima uwe na pesa. Kwa hiyo anasema yani mwili wake kama kitega uchumi, kwa hiyo mwili wake unamlipa, yani the way alivyo ndivyo hivyo ambavyo anatengeneza pesa na kuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo Harmonize hawezi kuchomoka kwake. Lakini watu wanasema sasa hivi Harmonize yupo kwenye mahusiano na Malaika Cute. So nini ambacho kinaendelea? Unaweza comment chini ya video hii, wewe mtazamo wako upo vipi kwenye hiki ambacho kinaendelea, Harmonize kutoka na Malaika Cute? Kama huja subscribe ni kombe tu, unaweza kusubscribe, like, kusahau kushare, kulike, kucomment pia. Ciao.